Mke wa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Bi.Zainab Kombo Shaib amewahimiza wasimamizi na walezi wa taasisi zinazojishughulisha kuwasaidia watoto yatima kujitahidi katika kuwasimamia na kuwapa malezi bora ili kuwajengea msingi bora wa maisha yao. Akizungumza wakati alipofanya ziara ya kutembelea vituo vya kusaidia watoto hao ambao hawapo katika vituo maalum yenye lengo la kujua matatizo pamoja na mahitaji yao vilivyomo katika wilaya ya Magharibi A Unguja, amesema kumekuwa na matatizo mengi yanayojitokeza katika vituo vya kulelea watoto hao, hasa swala zima la kukosa usimamizi na kufanya mambo yaliyo kinyume na maadili. Hivyo ni vyema likasimamiwa hilo ili kutengeneza jamii iliyo bora nchini.
Hawa watoto hawahitaji kukuzwa tu, wanahitaji kulelewa. Kuwakuza ni kuwapa kula, kunywa na pakulala. Lakini malezi ni changamoto. Malezi ndo kitu kikubwa zaidi. Malezi ndo kila kitu kwa mtoto. Tunahitaji tujitoe, na hawa hawahitaji kulelewa na mtoto mmoja. Sote ni walezi. Kwa sababu kuna mambo ambayo ndani ya vituo ambavyo watoto wanalelewa, kuna vitu vingi vinajitokeza. Kuna changamoto nyingi zinajitokeza. Na kikubwa zaidi ni watoto kukosa usimamizi, wakafanya mambo ambayo hayatakiwi. Kwa hiyo mimi nasema kuwapa chakula, kuwapa malazi mazuri, bado hatujawamalizia mahitaji yao. Mimi nitapambana na mwingine atapambana, ataleta hichi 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 na hichi, lakini bado havikidhi. Kikubwa zaidi kwa hawa watoto ni malezi. Tunajua changamoto za watoto. Alo mdogo mchanga na malezi yake, alo kidogo jua na malezi yake, na alokuwa tayari kawa mkubwa ana malezi yake. Kwa hiyo tujitahidini kwanza kwenye malezi. Tukishaweza malezi, basi na hayo yote, yote haya mahitaji ni riski, na mtoaji riski ni Mungu. Yote haya yatakuja. Lakini kwanza tutengeneze malezi ya watoto. Kuna baadhi ya vyuo vingi tu, sehemu nyingi, taasisi nyingi ambao wamekusanywa watoto wanalelewa. Leo hii ndani ya vituo vile kuna mambo huwezi kuyazungumza penye watu. Kwa hiyo wale watoto kikubwa kinachofanyika pale ni kukuzwa tu, hawapati malezi. Kwa hiyo tujitahidini kwenye malezi kwanza.
Aidha, amewasisitiza watoto wanaosaidiwa katika vituo hivyo kujikita katika kusoma na kufuata mafunzo wanayopatiwa na wasimamizi wao ili kujijengea uwezo wa kuja kuzisaidia familia zao.
Kwa hiyo na mimi ni mama pia ni baba. Sawa. Kwa hiyo naomba nikutoeni hofu. Kupoteza wazazi sio kufeli kimaisha. Umesikia? Sisi ni wanadamu, kwa Mola wetu tutarejea. Kwa hiyo kufa ni faradhi. Wazee wetu kutangulia mbele ya haki sio mwisho wa safari ya maisha, eh? Mmesikia hivyo? Kwa hiyo mujitahidi, jambo kubwa ambalo nawasisitiza, kusoma. Kusoma elimu ya dunia na ya akhera. Mmenifahamu? So muone kama mama hayupo au baba hayupo ndo ikawa mmemaliza. Hakuna mtu wa kukuulizeni mnahisi, au hakuna mtu maisha ndo yamefikia hapo. No. Hapo ndo mnatakiwa mupambane. Kwa sababu katika nyinyi kuna wakubwa, kuna na wadogo. Alokuwa mkubwa katika familia yake anategemewa na ndugu yake wa chini. Mmenifahamu? Inabidi musome ili muwalee wale wenzenu wa chini. Leo, kesho na kesho kutwa mmekuwa wakubwa. Inabidi muwalee wale ndugu zenu wa chini yake.
Nao wasimamizi wa vituo vya kulelea watoto yatima wamempongeza mke wa makamu wa kwanza wa rais kwa ziara yake hiyo, pamoja na kuwaomba kuwatafutia wahisani watakaowasaidia kupunguza mahitaji ya watoto hao ikiwemo mavazi pamoja na nyenzo za kusomea.
Tunapata changamoto kama hizo kwa mwezi, kuwanunulia sabuni, miswaki, kuwapelekea kama chakula.
Au mfuko huo huo saa nyingine mzee anaweza akakupigia, Latifa, nimeona tabu siku ya tatu watoto wangu leo hawajala, wanaishia uji tu, nifanyie mpango. Natoa mle mle kwenye mfuko, kama nachota ndani kidogo nao napeleka hivyo.
Na wanasoma bweni, lakini wameacha kusoma kwa sababu wanahitajika laptop ili waweze kusoma kutokana na kozi zao. Ukiangalia taasisi, uwezo wa kununua laptop kwa watoto watatu hamna. Kwa wale watoto wamesita hawaendi chuoni kwa sababu ya laptop. Kwa hiyo tunaomba na hawa, ingawa sio mayatima, lakini mazingira yao ni kama mayatima au ni zaidi ya mayatima.
Omba utusikilize kilio chetu ili tupate ofisi ambayo tuna eneo letu lina madrasa ya jumla chumba kimoja. Madrasa hiyo iko hapo juu tu, tunaweza kwenda tukaiona wakati utakapoondoka, na ipana sehemu kubwa tu ambayo sehemu hiyo tunaweza tukajenga hiyo ofisi tukaichanganyisha na ile madrasa. Madrasa hiyo ndo watoto hawa takribani karibu ya wote wanasoma madrasa hiyo hapo. Mavazi, vifaa vya shule kama vile wengi wao washaanza shule hao unawaona.
Katika ziara hiyo, Bi.Zainab ametembelea vituo vya kusaidia watoto yatima vya Tifa Foundation kilichopo Mwera Mtofaani chenye watoto 60, Zaneuka Kianga Branji chenye watoto 200 pamoja na Uelezo Skuli chenye watoto 75.